Shabiki wa stendi.
Mimi mama Yanga kama ulikuwa unijui.
Wewe shabiki wa stendi.
Unijui.
Wewe shabiki wa stendi.
Kama tunagombana. Mimi ndo mama Yanga mwenyewe, labda huyu anijui mgeni.
Kwani nini kimetokea?
Mzee, eh?
Nini kimetokea hapa?
Mimi nimepoteza kifuniko changu cha nani cha bubuzela. Mimi ndo kubwa la maadui Tanzania. Umeona?
Walifikiri wewe shabiki wa stendi labda.
Nashangaa wakati mimi ndo nimemtoa mganga huko kwenye mechi ya Azam.
Wewe ulimtoa mganga?
Ndio nimemtoa.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Alikuwa amejificha kule chooni kule. Pande wa chooni jukwaa la huku, nikamwambia huyo kamata mwezi man. Nikamwambia huyo anijui kama mimi mama Yanga kubwa la maadui Tanzania.
Mganga alikuwa wapi mganga?
Nani mganga? Mganga alitoka huku Tawi Pesa Magomeni.
Alikuwa amejificha.
Akaletwa kwenye mechi ya Azam ya juzi. Mimi nikaita kamati ya ufundi. Huyo hapo mganga huyo. Katoka Ubabwela.
Wewe ulimjuaje kama ni mganga?
Najua si nipo kwenye kamati na mimi.
Wewe na wewe pia mambo hayo unayaweza.
Naweza mambo ya mtu mzima atishi nyau.
Wewe unayaona kabisa.
Nayaona kabisa. Yaani mimi mtu mzima nikikaa na mtu mbaya lazima nipandishe maruani.
Wale matokeo ndio uliyapindua.
Yapindua, nikamwambia lazima tupindue meza kibabe. Mganga wa Tabora mimi niliwaambiaje? Jamani mganga wa Tabora kaokota vijio vitatu. Umeona mganga huyo, watu wakanidharau. Matokeo yake tukabamizwa. Umeona? Sasa ya juzi mimi nilikuwa makini. Nikasema mimi mtoto mdogo atumwi sokoni.
Piga piga kidogo basi.
Ngoja nipige kwanza mama Yanga kidogo. Kwani hukuniona nilikuwa nimevaa wigi?
Mama yake mdogo Yanga, mama yake
Kumbe ulikuwa umevaa wigi siku ile.
Nimevaa wigi.
mdogo Frank Yanga.
Si basi tu engineer nipi maokoto haya.
Hebu ongea na engineer hapa, mwambie akupe maokoto bwana.
Pia si engineer. Na mwanangu anafanya kazi JSM kama alikuwa juu, anaitwa Abduli. Mimi namwambia Elis engineer, toka nianze kushiriki hayo mambo, mbona sipati maokoto mimi mama Yanga?
Wewe umeshaokoa Yanga sana.
Nishaokoa sana. Hata juzi nimeambia Waarabu, nyie leo mtarudi kinyume nyume leo. Leo mmemwagiwa tindikali humo ndani.
Na walimwaga tindikali na watu wa Simba?
Watu wa Simba walileta vizee, unaambia utafikiri mbilikimu.
Bwana.
Yaani utafikiri vimepimwa kwa fundi. Ndo maana yake. Wametibua tibua huko.
Mama, kwa ulivyoongea lazima leo uokote. Sasa nakupeleka kwa Frank, umeona Frank?
Lazima nijipatie maokoto.
Bana, twende mama kaokote.
Tena kwa Frank ukaokote, tena kaokote kwanza.
Ngoja nibebe mizigo.
Haya.
Nikaokote maokoto. Ngoja nikaokote maokoto. Nataka nimwambie hivi engineer.
Ehe.
Mimi nataka
Twende uokote kwanza. Pita hapa, pita, pita hapa.
niende Zanzibar.
Haya.
Nikatoa la ubabwela.
Haya. Bana Frank, mama anakuja kuokota kwako. Haya, unaanza kuokota leo. Kabla hujaanza kuokota kwa engineer, unaanza kuokota hapa.
Mimi nataka niende kwa, yani namwambia engineer nataka kwenda Zanzibar, nataka tiketi.
Ako tiketi tu.
Tiketi na maokoto.
Engineer sio shida zake hizo. Haya, Frank. Hebu msikilize mama. Mama anasema anawapambania sana lakini hamuokoteshi.
Mimi nimepambania sana, yani toka nianza kuipambania Yanga, yani wanafaidi wengine tu. Na mimi mama Yanga nataka engineer anione. Alafu nataka nikudokoze kidogo.
Ehe, angalia kule sasa kamera.
Unajua niko nakwambia hivi, Mo anataka aninunue.
Mo.
Yeye anataka aninunue.
Bwana.
Nimemwambia hivi muulize kwanza Elis kwanza kama anakubali. Sasa mimi sitaki, nimemwambia muulize Elis unanipa shilingi ngapi? Milioni 20 na kwenda. Alafu akifungwa mimi nachekea chooni.
Kwa hiyo inabidi engineer apande dau.
Ndio, wanataka eti niwe msemaji wa wale kuini.
Ah? Bwana we.
Wanaambia ninaongea kwa vitendo kama Dida. Dida Mchopsi, unamkumbuka marehemu?
Wewe inabidi ukachukue nafasi yake pale Wasafi.
Nani Wasafi? Mimi nataka niende kule, wana maana wamemtuma foto. Foto katibu wa Simba si unamjua?
Bwana we.
Wamwambie yule mama anaongea kwa makini, tunamtaka awe msemaji. Mimi nimeambia nataka milioni 20, siwezi kuiacha Yanga yangu. Alafu akaniambia kwani unakula kwa engineer? Nikamwambia naipenda Yanga.
Kwani mama Yanga wewe umeanza lini kushabikia Yanga?
Yaani mimi nimeanza yani familia yangu yote paka mume wangu wote Yanga. Na mwanangu mmoja anafanya JSM kazi.
Sasa kumbe mwanao akipata maokoto si anakusaidia na wewe?
Mimi nataka mama Yanga yani ninufaike na hii Yanga yangu. Sio napata, unajua, ngoja nikwambie kwa
Unajua Mama Boko alinunuliwa simu na Manara ujue.
Sikiliza nikwambie. Mimi ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10 ya kimataifa. Unajua mimi nilikamatwa na askari 4 wa Kilwa Road. Unajua hiyo?
Hiyo alikuwa sijui.
Waulize Suma JKT. Tena mimi nataka nimwambie engineer na jambo lake. Nataka nimdoze. Nataka nimjuze. Kuna watu wengine wanajifanya wanaipenda Yanga kumbe wanaihujumu.
Wote unafahamu.
Nataka nimjuze engineer.
Bwana, hebu ongea na engineer moja kwa moja sasa hapa anakuangalia.
Mimi kuna mtu mmoja anaitwa Chale, anajifanya anaipenda Yanga. Huyo ndo siku alinikamata na maskari, akaniweka ndani. Umeona? Akaniweka ndani posta ya ng'ombe, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10. Umeona?
Mpaka mahakamani nimepelekwa mimi kwa sababu eti pale uwanjani pale alikuwa anawaingiza yeye watu na mabouncer. Mimi nikamwambia kwa nini mnawaingiza watu uwanjani? Mnaihujumu Yanga yetu, mnahujumu uwanja. Akawaita askari wa Kilwa Road, wanawake wawili, wanaume watatu, wakanikamata wakanipeleka Chang'ombe. Kama anabisha amuuliza Afande Mudi.
Bana engineer atakutafuta mama Yanga.
Ndo naomba anijuze, nataka nimjuze. Yaani mimi mbona sinifaiki na hii Yanga na polisi nimelala?
Sawa. Bana engineer ujumbe umemfikia.